Oya, vipi jamaa, episode 13, na kama unavyocheki sasa hii tuko Vulai, niko na Zion, au sio?
Au sio? Yes sir.
Anajulikana na majina mengi, ako na aitwaje, alter egos ama nini? Waweza unamjua kama, hebu jiintroduce bro.
Yeah. Ama vipi? Mimi ni Zion aka K-Mode.
Yeah, au sio?
Mimi ni founder wa Beast Mode Gang Malindi hapa. Yeah.
Yeah. That's nice bro. Thank you kwanza, shukran kwa kunikaribisha. Amekuwa very good host, ametupatia nafasi kama unavyocheki sasa niko kwa kina K-Mode, au sio?
Kabisa. Yes, welcome home bro, welcome home.
Yeah. Shukran mazee, thank you so much mazee, hospitality iko on point mazee.
Kabisa.
Yeah, sasa kuna mambo mengi tutabonga kuhusu hiyo Beast Mode Gang, the label na vitu kama hivyo.
Okay. Yeah.
Kama haumjui K-Mode ni nani na uko Malindi, sijui wewe unaishi wapi, labda unaishi chini ya gome ama sijui vipi, au sio?
Bana we.
Kwa sababu huyu jamaa amekuwa na tracks, ako na tracks, ako na albums, ako na a lot of art out there, au sio?
Yeah.
Siwezi mdescribe kama just a rapper ama a musician. Huyu jamaa is just an artist. Maanake hata since tukuja hapa hivi umenionyesha, yani naweza sema niko proud to be kuwa part of, yani mtu mwenye anaweza onyeshwa exclusives, unajua as an artist si rahisi ku let in.
Au sio? Yeah bro. Kushare kitu kama hiyo.
Yeah, kwanza kama haijakamilika, unajua, au sio?
Bana,
Naona tu the vision na nini, naona tu kama yani unafanya kazi nzuri bro.
Thank you bro. Mi napenda kuinspire tu hope kwa wenzangu because najua pia times out there they're not easy, man. Yeah, so we need to uplift each other whenever we can. And pia ukiweza kuona mwenzako labda anajaribu kitu fulani kenye pia wewe umekuwa ukifikiria labda unataka kufanya ama kitu kama hiyo, pia maybe inaweza kuinspire ikakuweka ule moto kidogo, unajua.
Yeah. Hiyo ni fit.
So mimi hupenda yani ile kushare, like the best part of my art ni sharing basically.
Sharing, yeah, sharing.
Yes, yes.
Wazee, unafanya kazi nzuri, tuta dive in, tutabonga kuhusu everything, the art na nini.
Thank you.
Lakini
Asanteni pia kwa kukuja jamani, kukuja kutucheki yani kutupiga ji podcast.
yeah. Shukran.
Hili ndo podcast la kwanza la Beast.
Au sio? Au sio? Ah, yeah, hujawatokezea kwa podcast ama interview?
Bana we. Nimefanya interviews kadhaa kwa redio lakini kwa podcast bado.
Yeah, kwanza jua hiyo story mazee, juzi juzi ulikuwa kwa radio station fulani mazee.
Nilikuwa hapo.
Mazee nilijaribu kusikiza ile interview lakini ubaizi radio zetu nao quality sound mazee, yani wapata, mi najaribu kuwa fan of the radio wapata, lakini sasa unapata jamaa, ndio maana nakuwa overtaken na online, unacheki hawa jamaa waki up their game tu kidogo bado inaweza kuwa fit.
Yeah. Inaweza kuwa better. Lakini pia naweza sema pia props kwa kapteni pia, kwa sababu pia kapteni tumekuwa na differences kitambo, kulikuwa na differences, kulikuwa na a certain time period kwenye ilikuwa tuko na some kind of differences because hata it's not like anything big, it was just like ni kama bado unajua, so unajua ile unakumbuka ulipokuwa unaenda shule ile, ndio umeingia shule mpya, kuna wale wenyeji pale sasa kuna alafu wewe ukionekana labda pia wewe una mambo yako jamaa, lazima kuna wale ambao baadaye ndo watakuja rafiki yako sana, huwa mwanzo
Yeah. Bonga kuhusu hizi differences bro. Yeah. Kweli mwanzo mwanzo hawakukubali.
mwanzo mwanzo huwa kuna ile kidogo yani, so naweza sema tulilearn ku grow na industry na pia kuona pia kupitia changamoto za industry, tukabidi mwishowe tukaja tukaungana na sasa tuko on very good terms, umenielewa?
Yeah. Okay. Yeah.
So yeah, Kapteni Mafishi na pia yeye hujaribu at least ile kidogo kumiliki ile industry, vitu venye vina happen at least ile.
Captain Mafishi.
The only thing naweza sema maybe probably sasa in the part of sasa equipment wise, umenielewa?
Yeah.
Yeah, wanaweza waka probably ku upgrade, yeah.
Wanaweza jaribu ku upgrade kiasi. Yeah, kwa sababu si tunajaribu, si mimi tayari mimi niko na podcast, unaona? Na hii podcast yangu nilivyoanza mwanzo mwanzo, jamaa kuna machizi wangu aliniambia check your sound bro, jaribu kuimprove kitu fulani, unaona?
Bana.
Na mimi ni just a podcast, ni mimi tu, unaona, sina
Kule wako na a whole setup.
it's a whole institution.
Yeah.
Wanafaa jaribu kidogo afu wanasikizwa kama Malindi nzima hivi huko mashinani na nini. Wanafaa wa offer better kweli.
Wanafaa nini? Umesikia kapteni hiyo?
Yeah, fanya mambo
Critique hiyo, positive criticism inaitwa hiyo lakini.
mazee, wanafaa waichukua. Yeah, si tunajaribu lakini saa anyway, pia this is the new media, naweza sema hivyo.
Yeah. Yeah.
Hata hao jamaa wenye wanafanya hiyo mainstream media bado wanafaa pia wajiingize huko mitandaoni, ndio maana unapata wana post na
Kabisa. Mwanzo kapteni hata akifanya podcast pia yule kapteni inaweza kuwa poa zaidi, hata pia ikampatia better reach pia hata kwa watu wengine wenye labda hata labda waliacha kusikiza redio.
inaweza kuwa fiti. Yeah, hiyo kabisa. Yeah, kama mimi tayari mimi sisikizi redio, lakini naweza sema K-Mode leo ameenda jahazi, wacha ni tune in.
Acha nilifanya wanangu walitune in sana.
Si unacheki, Numbers na nini.
Wanangu walitune in Lazima hapo kidogo.
Wanafaa improve on that pia jamaa, manake cheki. Na pia kapteni akianzisha podcast, hiyo ni idea umempatia.
Kabisa, kabisa. Itampatia reach nyingine kubwa sana ambayo mimi najua pia brand yake inahitaji kitu kama hicho, yani at least pia independently pia aweze kucapitalize na hiyo talent yake, unajua.
Kabisa, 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 kabisa.
Instead of always kwa under corporation, unajua corporations pia sometimes they don't have your best interests at heart.
Anything can happen.
Anything can happen pia. You have your own family you need to take care of. So it's always good sometimes ukuwe na hizo options zako wewe, kwamba hata watu kama wale wakikuona wanasema okay, sawa, huyu tuko naye lakini si lazima awe hapa. Unajua pia watakuheshimu zaidi.
Kweli kweli. Hata wanako, yeah, weza zika pale.
Weka tu hapa sawa.
Sasa cheki. Before to dive in kwa mambo mengine deeper, the art kwanza, ningependa utuambie what are you watching, kwa sababu mimi kwa hii podcast lazima before to nini, lazima tubonge kuhusu like what am I watching or listening to. Mi kuna series fulani inaitwa The Collective, si ndio? The Collective.
The Collective nimesikia but Sijaiona.
Umesikia? Yeah, The Collective iko fiti, iko fiti. Wameishoot Kenya lakini wanasema ni DRC. Ona, wewe unaona KICC wanaita kitu kaa Kinshasa, sijui Convention Center.
Lakini wewe ukiona unajua huko mitaani.
Unajua hapa Nairobi bwana, hapa najua hii mitaa. Hata slums nini wako zile za Nairobi. M-Pesa, sijui kama huko DRC wako na M-Pesa nini.
Ah, wako nazo siku hizi, tunajua Safaricom iko ni Afrika nzima.
Au sio?
Wako nazo lakini hazikai kama hizi zetu.
Hizi zetu, si ndio? Wana kibanda kabisa M-Pesa hapa, hapa ni Mathare hapa.
Bana.
Lakini yeah, The Collective iko
Unaweza kibao kimeandikwa Kikenya pale mahali fulani.
Lakini walicheza safi, wale kadi unaona wameka mabendera za DRC, ukiona kibendera Props wazimu walifanya tu fiti.
Oh, waliweka props fulani pale.
Kama wewe haujaifika Kenya, waweza ukadhania ni Kenya.
Ambao inahusu nini sasa hiyo The
The Collective ni kuhusu ma journalist, wale ma journalist wenye wako chini ya maji wale wana expose kama vitu vya maserikali, vitu kama hivyo. Hata I think ndo maana
Wenye huenda mpaka wengine unasikia mtu alienda akauliwa sijui wapi huko.
alidedishwa. Sasa hiyo movie inaanza hivyo na journalist kudedishwa, alafu kidogo mwingine anafuatilia naye anadedishwa. Sasa iko interesting kama unapenda
Hiyo lazima nitai recommendation umenipa hiyo, lazima nitaenda kuicheck nikupatie feedback.
Yeah, The Collective, Au sio? Wazimu, wewe wacheki nini?
Yeah, man, yeah, man. Mimi saa hii naangalia ile inaitwa ile Foundation season 3.
Okay.
Hiyo Foundation ni science fiction fulani hiyo.
Sijaicheki.
Ya kuhusu tu mambo mingi tu za unajua, mimi nikija kwa movie naweza sema sana sana huwa napenda vitu zenye si za kikweli.
Yes, fiction.
Napenda fiction yenye itanitoa kwa ile reality, kwa sababu tayari reality naiona, najua venye iko, inaniboesha, unaona. Sasa nikiangalia movie nataka niende nini, si zote lakini nyingi sana sana recommendations zangu naweza kupatia ni za
Kama hiyo The Foundation.
Hiyo Foundation, Twisted Metal, kuna nyingine nilikuwa nikiangalia hii inaitwa Battlestar Galactica, hii iliyotoka sijui 2002. Alafu mi hupenda movie za kitambo. Hizo
Kuna hizo movie za kitambo zenye ni classic wazee.
Classic sana kama ma Scarface, manini, Godfather.
Yeah, kweli, Godfather.
hizo safi sana.
Wazee, wazee. Alafu kuna hii Godfather hii ya juzi juzi, The Godfather of Harlem walitoa.
Godfather of Harlem pia nilicheki Nilicheki kiasi.
Wazee.
Surprisingly ikija hizo kama ni movie za kitambo naweza angalia a wider genre kuliko hizi za siku hizi, because za siku hizi saa zingine nimeona kidogo wengine wame lose the plot kidogo, wanapush mambo mengi ambao hata
Kweli kweli. Kwanza sasa kuna mambo mengi lazima upate, kuna homosexuality hapo ndani.
Wameweka vitu vingi venye mi mwenyewe siwezi taka hata mtoto wangu ama mi mwenyewe hata niangalie ama hata mtu wenye mmekaa mwangalia sinema mnaona vitu zenye kwa culture yenu hazialign, unajua.
Hazipendezi, eh. Hata si homosexuality peke yake.
Ambao hata si phobia, lakini pia ni ile tu kujieka pia ile
Kiafrika.
Kwamba mimi siko comfortable na hiyo shit.
Kweli.
Yeah. I hope naweza cuss.
Aweza cuss bro, aweza cuss hapa, hakuna ngori. Asa cheki. Ndio hivyo mazee, kuna hizi kwanza agenda zinakuwa pushed. Kuna podcast fulani nilibonga kuhusu hiyo maneno. Movie nyingi zina push agenda fulani. Kuna movie niliwatch, unapata kwanza iko fresh, alafu inafika katikati wakati uko so deep in the movie ndo anakugeuzia sasa.
Wanakugeuzia ama katika promo ya ile movie wameifanya fresh sasa, lakini ukija sio ukiangalia movie yenyewe vitu ambavyo ina nini
Unacheki
Mimi siku hizi nimekuwa mtu wa kupitia pitia ma reviews kiasi kabla hata niangalie, kabla nipoteze huo muda niseme acha niangalie hii movie.
Rotten Tomatoes ama?
Nitaangalia hata kuna ma YouTuber hawa fulani huziekaeka hapo.
Oh. Ah, yeah. Yeah, sawa.
Nitapitia kama mbili tatu, alafu sasa niseme okay, hii iko poa.
Yeah.
Nyingine nimeangalia hii, nilikuwa naangalia leo movie ni hii Superman, hii imetoka hii.
Ah, hii yenye iko na huyu jamaa Mkenya Eddie Gathegi.
Hii iko na Eddie Gathegi.
Yeah.
Hiyo wamejaribu, hiyo ilikuwa kidogo, yani wamejaribu kuifanya ka colorful colorful kidogo.
Unamcheki? Ah, okay. Yeah.
Si mbaya, si mbaya.
Yeah, mi nataka kuiwatch hiyo kitu. Nasikia ameperform fresh hiyo mchizi.
Huyo jamaa wamejaribu. Mi naweza sema kidogo, unajua pia as a creative mi mwenyewe naweza nikaangalia nyuma behind the scenes, yani nikafikiria venye yule director alikuwa anajaribu kufanya na pia ile love and thought ambayo aliweka kwa ile kitu.
Yeah. Behind the scenes, yeah. Yeah.
So naweza sema yani at least alijaribu, ameifanya poa, yani for the new generation itawak poa.
Okay. Hiyo ni fit.
A message of kama hope, hizo mahope nini. And then pia hawakuwa nini, unajua sasa pia nikawa walirealize hizo agenda nyingi zinawapotezea pesa.
Oh, yeah. Zinapotezea kweli kwanza kwa Afrika sisi.
Kwa Afrika.
Afu si ndo wengi mwisho wa siku.
Hata nilienda nikaangalia hii Fantastic Four hii, ilikuwa pia walijaribu, hawakuweka vitu vitu nyingi, walijaribu tu ku maintain kama hizo movies zao za kwanza kwanza ambao at least unajua pia acha mtu aji experience mwenyewe, akipenda bana sawa, lakini si
Eh. Iko na hawakuweka hizo vitu vitu. Yeah, sasa una push kabisa unaweka in your face, ndio?
Kabisa, hiyo si fresh.
Kabisa. Yeah, what about umekuwa ukichekiwa, what about listening? Umekuwa ukisikiza nini? Mimi yeah.
Listening sasa, mwaka huu nimekuwa on a very different journey.
Aha. Tupe.
Nimekuwa nikisikiza 50s, 60s huko, kina Shirley Bassey, kina sijui nani hawa.
Yeah. 50s. Okay. We cheki. Unaongea ka producer sasa. Eh.
Kina huko kuna mangoma hawa watu wameniinspire sana, like, kuna kina Shirley Bassey, kuna hao wengine hawa the sijui nani brother, the Four Brothers, sijui the Fuller Four.
Unaongea ka Zion sasa. Eh. Kina nani? Okay. Oh, yeah. Yeah.
Kuna hawa kina John Hiatt, kuna kina Tom Petty.
Hata sijui ongea kuhusu nini bro. Yeah, lakini classic
Lakini hao ni ma legend, hao ni wa nini. Hata pale umesema rock and roll ni Milly Neutron, hata yeye mwenyewe amecheka kwa sababu anajua anajua aesthetic ya rock ilitoka wapi hapa studio.
anajua ni wewe. Yeah, sasa yeah. Ona kuna best yangu fulani mazee anaitwa DeAndre alipass. Hiyo ndo msemo aliniintroduce kwa rock. Ndo maana nakwambia ngoma zako ziko na vibe ya rock kwa sababu na understand hiyo, na understand rock kiasi, ona. Yaani yeah.
Kabisa, rock ni vibe huwa kivyake.
Ya kwanza RIP DeAndre mazee, wewe wherever you are mazee, tuko pamoja au sio?
RIP man, RIP. Kabisa bro.
Sasa cheki rock pia na I feel kwanza the guitars nini. Kwanza kuna hii ngoma nimefanya na Monster ya I Come Alive and then iko na hiyo vibe pia, unacheki.
Yes, guitars. Come alive in the night time. Yeah.
Sasa
A very gothic kind of vibe yenye hiyo, ngojeni video jamaa, itatisha sana hiyo.
au sio? Yeah. Kwanza tumeanza kuongelea hiyo ngoma hizo mambo na muziki. Tulikuwa tunaongea kuhusu what are you listening?
Au sio? Bado tuko kwa pop culture. Yeah, acha turudi kwa pop culture mwanzo.
Yeah. Umesema kwa hivyo uko 50 sasa hii, uko back there.
Mimi niko 50s, 60s, 70s, nimechukua chukua, lakini naweza sema my favorite ni hizo 50s music hizo.
Yeah. Okay, sawa sawa.
Niko na so many favorites zenye hata zingine because nimezi playlist, hata zingine sizijui majina na nazijua venye zinaimba tu najua tu hizo melody.
Nice. Yeah. Zina nice.
Sa the thing ambayo nilipenda na hizo zilikuwa very experimental, ilikuwa period fulani ya kwamba mziki haujachukua sound moja bado, umenielewa?
Yeah.
So kila mtu alikuwa, huyu anakuja na drums hivi, huyu hata hajaweka drums, huyu ameweka vinanda hivi, huyu ameweka trumpets.
Ana
Unaona kama zile ngoma za nini Goldfinger au kina James Bond au hizo za kitambo, ukisikia unasikia tu ni mtu anacheza na sauti, kitu cha kwanza, anakuwa very experimental, very yeye, yani umenielewa?
Okay. Oh, yeah. Yeah. Yeah.
Ni wakati ambao mziki bado ulikuwa hauja spread sana, so bado hakuja kuwa na ile one mentality, umenielewa?
Yeah, ati yeah, ukifanya hivi uko outcast ama ukifanya hivi uko tofauti kweli.
Umenielewa? So ilikuwa kila mtu bado anajaribu vitu vyake.
Kweli.
Hiyo bro, hiyo naweza kurekomendia sana.
Hiyo sawa, nitajaribu kucheck maana mimi pia nasikiza hizo ngoma za kitambo. Kuna siwezi, hakuna mtu ana come to mind right now, lakini kwanza hata hip hop, mimi hip hop kwanza, hip hop za hizo kitambo unaweza sikiza watu fulani hivi uko like Mobb Deep, hawa jamaa wako wacheke oh, watu
Nyimbo nyingine pia nimepata juzi hivi, kuna hawa wanaitwa nani hawa wa Public Enemy.
yeah.
Wanaitwa walifanya ngoma fulani hiyo ya movie fulani ya Denzel hiyo na Na Michael Jordan, hiyo inaitwa He Got Game.
Public Enemy pia washenzi.
Sasa hiyo ngoma inaitwa He Got Game. Sasa hiyo ngoma nilisikia, hata nilisikia juzi, nikaisikia, nikajua, nikasikia wametumia gitaa ya rock fulani ya kitambo hiyo, wanaitwa Buffalo Springfield.
Okay, wazee. Wenye ushaisikia.
Hao mabuda fulani.
Okay, sample. Sasa
Sasa hao wakasample, uliona, alafu akaipiga ile vibe la hip hop sasa.
Au sio? Wazee, wazee. Mimi pia wana mind hiyo kujua zile ngoma imesampoliwa kutoka wapi.
Kabisa.
Hii ngoma, wazee, wazee.
Wazimu ambao hiyo tayari inakuonyesha nini, unajua kwamba hip hop na rock zimeingiliana toka kitambo sana.
Zinaingiliana Kweli.
Hata kina Nelly wale, kina Nelly alikuwa na ule buda fulani ule alikuwa na collab naye sana, ule wa macountry.
Yeah.
Kama unakumbuka Nelly yule alikuwa na mangoma yake fulani yale ya kitambo yale.
Okay. Okay.
Kwaendaje nimesahau, lakini
Ah, haina noma, haina noma. Mazee, cheki.
bana we.
Yeah, that's music mazee. Ngoma inaweza kuwa hata imetoka 19 0 sijui ngapi, lakini ukisikia sahii inakuhit different.
Kabisa.
Unapata.
Inakuhit different na inakuinspire bado vile vile.
Mazee, hata washangaa mbona hii ngoma sijaisikia na imekuwa ikiexist.
Imeexist hiyo ni mababu zako walipokuwa wanapatana na nyanya zako huko sasa.
Wasikize hizo vitu bana.
Wanasikiza hii. Ndio mavibe yao hayo.
By talking about sampling, umenikumbusha mazee. Watu wengi sasa naona hawa sample hizi juu tulikuwa tukibonga kuhusu art pale na music. Kuna huu mziki wa huku pwani yani, ama huu mziki wa hata si pwani tu, African music.
Yeah.
Watu hawa sample hizi vitu. Tuna sample a lot kutoka huko majuu.
Kutoka majuu, yeah.
Yeah, na kuna a lot tunaweza sample pia hapa hapa.
Kuna a lot kina Mario wale nini wale ma drum line makali makali sana.
Ah. Si ndio? Tunaweza sample pia hizi vitu zetu.
Alafu by the way pia nimekuwa na journey ya kusikiza rumba kwa sababu ya hizo mavitu zangu za animation. So nimesikiza marumba sana yani.
Au sio? Yes.
Marumba pia nao ni mavibe mzee.
Yako na vibe, au sio?
Hizo ama vipi?
Mwenzako wa rumba ni yule pale behind the camera. Apenda sana.
Rumba the past kama 2 years pia nime appreciate rumba sana.
Okay. Mimi yule ndo ananifanya nianze ku appreciate. Manake we nataka moyo.
Hiyo wale ni marockstar kivyao. Hizo gitaa babu si rahisi.
Au sio?
Wale wana gitaa wa rumba anaweza kufanya ile gitaa ile progression more complicated kuliko mtu wa rock.
Okay.
Ukisikiza zile riff zao zile venye huenda yani msee wa rumba huwa ni kama anaenda anaifeel yani kabisa, anaenda nayo, anaweza enda nayo hata kama dakika moja nzima yani, umenielewa?
Wale jamaa wana perform wewe usiku mzima unapata jamaa wako pale tu.
Wana mambo wale.
Wana take kama 5 minute break, alafu tena hiyo 5 minute break ni ya kuchaji tena.
Ni ya kuchaji tena warudi hapo.
We, wajamaa wako tight.
Unaona sasa.
Kuna watu ni wanoma.
Hiyo ni
We have rockstars huku mtaani. Ni ile tu hawakui appreciated, si ndio?
kabisa. Kabisa.
Yeah, talking about rockstars mazee, what happened to your dreadlocks bro?
My dreadlocks.
Manake mimi nilivyokujua ulikuwa na dreadlocks zingine outstanding.
Wazimu bana. Unajua dread mimi nilitoka nikiwa baba mdogo nilikuwa nataka kufuga dread.
Yeah.
Unaona sasa nilipoenda uni ile first year nikaziweka mimi nikasema ngoja hapa uni.
Yeah. Ukaziweka.
Sasa mimi hata pale chuo ulikuwa hakuna mtu ana dread, unaona 20 kama 2010 hapo Multimedia University. Nikaanza kuziweka zikakua, walimu wakaniacha nikaziweka, mimi nikaziachilia zikakua.
Yeah. Yeah.
So for a while in my life nilikuwa nimezifanya my identity sana yani. Umenielewa?
Hata mimi nilivyokujua najua yule jamaa fulani wa
Rasta fulani. Rasta, nina rafiki zangu niambia Rasta community ilikasirika sana wenye.
Venye ulinyoa.
Na ni kweli.
Sasa uliamua tu.
Mimi nilifika point in my life nilikuwa nini, kitu cha kwanza nilikuwa niko very overweight.
Okay.
Umenielewa?
Yeah.
Nilikuwa hii kazi unakaa tu unajua.
Yeah, production, yeah.
Sasa nikaanza kufanya mazoezi, nilianza kufanya mazoezi nikiwa na dread bado.
Yeah.
Unaona? So nikaanza kufanya mazoezi. Mimi huwa ni biker sana, mimi huenda mpaka Lango Baya kule na baiskeli.
Okay. Yeah.
Na baiskeli yangu hapo huwa nini kama kila jioni jioni, hata hivi leo ni venye tuko kazi, lakini every 4 days beginning of the week huwa lazima niende kama 20 kilometers, 15 kilometers.
Okay, nice, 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 nice.
Umenielewa?
Yeah.
Niko na gym yangu hapo nyuma, huwa nafanya mazoezi hapo nyuma.
Hiyo ni fiti.
So nilifika point in my life nilikuwa nataka ku make some changes.
Oh, okay. Ndo kaamua pia hair.
Because as you're getting older bana, as you're getting older there are some things that maybe una hold on to too much.
Acha. Yeah. Kweli.
Nilirealize maybe okay sawa hii ni look sawa, lakini nitatoka gym daily, mimi nikikuja nyumbani naosha nyele nafunga towel, alafu ujue pia nyele zikikuwa na maji kila saa kuna ma infection, umenielewa?
Yeah. Okay.
Yes, nyele usione mtu ana dread bro, dread huwa ni kazi, dread ni kazi.
Kazi. Yeah.
Kwanza kama zile unaona zile za hapa.
Zile nilizicheki, yeah.
Hizo zilinikula energy nyingi sana, hivyo ndo naweza sema.
Ni kama mko na relationship tuseme.
Your first lover ni huyo, alafu ndo bibi yako sasa.
Yeah.
Baada wewe Take care sana.
Wazee.
Ah, mi niliona ilikuwa ile maintenance inanikula nguvu sana, ndo nikanyoa.
Okay. Na change pia, kutaka change.
Alafu pia nilikuwa nataka pia, sikuwa nataka perspective fulani ni associated na usanii. Kuna kitu nilikuja nikarealize mimi, nikarealize nini, unajua bro, msanii kuna image yule msanii hupewa, amevaa sijui baggy ama amefanya nini, msanii hajali, msanii huwa nini, unaelewa?
Kweli.
Umenielewa?
Ile stereotype,
Sasa kuna ile stereotype fulani ambayo mimi sasa nilikuja nikaikataa. Nilifika point nilikuwa niliembrace mwanzo. As every artist huifanya because uta embrace because unataka kuwa rebel, umenielewa?
Ata embrace. Kweli. Na community tayari imekupusha wewe.
Lakini na community tayari imekupusha wewe mwenyewe tayari as an artist kuna vile kuna psychologically pia umejialienate to a certain point, umenielewa?
Kweli.
So wewe ina work for you ile kwa kando, kwa rebellious sana ina work for you, lakini in the long run ukiangalia kwa nini unakuwa rebellious ama kwa nini, like why are you doing it, why do you have to be like that, umenielewa?
Ile kwa kando. Kwanza,
Unaweza kuwa rebel but in your own way, umenielewa?
Kweli.
Si lazima ni ndo mimi uona mimi siku hizi hata napiga mataki ni kabisa.
Yeah.
Ni msanii lakini naweza piga high waist.
Kweli. User friendly.
Umenielewa? Hata si ati kwa sababu nataka kuwa user friendly, ni kwa sababu nilisema hii ndo image mimi naona itanifiti zaidi. Hivi ndo mimi hata nikitaka kuwa perceived na maba mdogo ama maba mdogo akiona kazi yangu, instead of kufikiria mambo mengi ambayo yani oh, nikawa unampoteza, because kusema kweli msanii hata kama hutaki kwa kioo cha jamii, wewe ni kioo cha jamii, umenielewa?
Yeah. Wewe ni kioo cha jamii, upende. Kweli.
So huwezi uka throw kila kitu out the door, wewe mwenyewe utakuja utakuwa na watoto wako, umenielewa?
Yeah, kweli.
So umenielewa?
Very true, very true.
So pia kuna ile perception ambayo unataka pia ule mtoto wako akija akiwa mkubwa, akiangalia zile kazi babake alikuwa anafanya, anaona buda alianza hapa, lakini kufikia mahali fulani things change, na yeye pia apate kitu yani kutoka kwa ile, umenielewa?
Yeah. Anaona pia buda alikuwa anaje things change, yeah. Exactly.
I learn to be a man because there is a lot of feminization mazee kwa industry, hata tusidanganyana, tusidanganyana.
Yenyewe. Yeah. Au sio? Ah, kwanza tulikuwa tunabonga na huyu manager wangu mazee, kuna madem hata si madem, maboy, ma artist.
Maboy wenye wanakaa kama wanawake.
Mazee, jamaa anajipaka ma nail polish, wako na
Jamaa amejipaka sijui lip balm ndo apige karili fulani pale, amezuia maua fulani. Tena unajua kuna ile wazazuia ua ukajulikana huu ni mchizi, lakini kuna ile ua
Wazazi design fulani. You know, mazee.
Ni noma bana. Mimi nilikata hiyo feminization hiyo.
Kweli
Hizi zote ukiangalia kiundani ni experiment white man alikuwa anajaribu kutufanyia, hizi zingine tu hizi.
bwana.
Kujaribu kutu alienate na our culture, umenielewa?
Our culture, man.
Saa mimi nilifika point nikapata awakening kadhaa, hata si moja.
Yeah. Au sio?
Maana akili huamka polepole wajua.
Yeah, kwanza ukianza kuingilia story ya feminism kwa wanaume ama hiyo kujifeminize, yani ni issue sahi, watu wanaanza kuwa uncomfortable na nini kama,
Exactly. Ndio maana mimi nilichagua cowboy image.
au sio?
Na hiyo old school vintage type, hizo makangol manini, umenielewa?
Yeah. Yeah, hata kwa video zako nikiangalia ile color grading yako huwa uko iko somehow ka vintage, yeah, exactly.
Kuna vintage aesthetic. Yes.
Kunako ka vintage nini maneno wana get.
Ndo maana nilichagua hiyo because niliangalia kama a cowboy is a very masculine character, umenielewa?
Yeah.
There is no way to associate a cowboy na hizi vitu zingine, umenielewa?
Za kidem kabisa kabisa kabisa.
Na unaweza kujiestablish kitu kama swaga kama za Peaky Blinders vile, umenielewa?
Yeah. Na get.
Umenielewa? Hiyo ni kitu yenye utajua hii, unajua kuna ile a strong male lead, umenielewa? Hiyo ni kitu very important.
Alafu sahii watu wengi wana lack hiyo mazee. Hata wale
Watu wengi wanalack sana, na hiyo inaondolewa by design. Hiyo si ati ni by design ndio watu wanaondolewa.
kama juzi juzi ulikuwa cheki huyu msanii wa gospel fulani anaitwa Bahati ame cross dress na wife wake, sijui amevaa nguo za wife wake, wife wake amevaa nguo zake, yani da.
Wanaona hizo issue zao. Na sasa wewe sasa bro, una pesa yote hiyo, una pesa yote hiyo mwanangu, alafu sasa ulikuwa ufanye hivyo.
Alafu
Unaangalia video zake akiwa kijana akiomba kanisani, alikuwa mtu mzuri hata kama sawa, lakini unafikaje wakati wewe ndo una, lakini hiyo inakuonyesha nini?
alikuwa mtu mzuri. Yeah.
Wale watu labda kuna vitu huwa ni lazima wafanye, labda wana vyama vyao vya kwamba
Oh, okay. Yeah, lazima ufanye hivi ndo tukuku.
ufanye hivi. Sasa maana ukimwangalia yule mchizi si kitu ambacho yeye mwenyewe sapenda kufanya, unajua kitu kama kile, hata amevaa kama bibi yake.
Kweli. Kweli. I make sense.
I make sense. I make sense.
Lakini sa yenyewe jamaa kweli.
Ah, unajua wengine hukubali kujipeana bro.
Unafaa kwa rada
Unajua the price of fame, mwingine we are not willing to pay the price of fame. Some of us, we are willing to beat it down on the ground mwanzo, yani mpaka yani tufike nayo kwenye itatufika, na hata tusipofika hatuna shida because ni calling yangu ya maisha nilikuwa nafanya, utaniambia nini?
mpaka kikubali. Yeah.
Ni mimi nafanya because najua in my life this is what I'm supposed to do.
Yeah, na hiyo ndo kitu watu wana get wrong sana kuhusu art. Most of the artists wao wanaifanya for themselves, hawaifanyi for other people, kwa sababu ni kwanza ni therapeutic kwako, ona, alafu kwanza kuna something yenye iko in you.
Ukimtukana mwenzako pale kwa nyimbo asikia poa.
Ndio, kwanza ulikuwa unanigusia sijui Monster kwa days fulani.
Ah, wewe acha hiyo story bwana. Hiyo siwezi, ndio nikwambia hiyo atakwambia mwenyewe. Hiyo siwezi kuambia hiyo.
Au sio? Sasa wewe kwanza Monster alikuwa anafaa kufanya podcast na yeye jana,
Oya, big up Mashariki Safi, yani kidogo basi ndani.
au sio? Yeah. Kwanza juu ya story, wacha nimshtue tucheki anasemaje. As namshtua, tuweza bonga kuhusu huyu mchizi mwingine mwenye amenyoa kama wewe, Nyashinski.
Nani huyo? Ah, by the way niliona video yake mpya kali.
Tai Chi, yeah, nadhani ni kale amefanya fiti.
Tai Chi hiyo amepiga Kichina hiyo. Nakubali.
Sasa Tai Chi, wacha nini cheki amor nini, shika, hebu nunua credit hapo kwa safari. Sawa. Haya. Huyo ilikuwa nakwambia kuhusu jamaa mwenye amenyoa kama wewe, Nyashinski maze.
Tai Chi, yeah.
Yeah. Sasa huyu jamaa amesainiwa tu Sony maze.
Nimeona hiyo dili.
Juzi juzi. Yeah, Sony. Oh, what do
Mpaka amekuwa cleared sijui makolabo fulani hizo za kina Tems na kina Future.
yeah. Kama nikuulize, kama wewe sasa sahii unaweza sign sahii?
Mimi kusaini na mimi.
Ukiwa signed, yeah. Uko Sony wamekuapproach, Beast Mode Gang, tunataka tukusign wewe as K-Mode, as an artist and producer, tukusign.
Ah bro, mshiko ni mshiko mwanangu.
Au sio?
Mshiko ni mshiko. Ikibidi ni sign, nitasign kazi mimi nitafanya. Maana ukicheki pia huwezi isha mashinani bana.
Yeah. Au sio?
Watu kama hao wakikuapproach, the best bet unaweza fanya ni kufanya kazi nao.
Ah. Niku nini? Like
Kwenye utajitetea ni kwa contract sasa.
the best hapo kwa contract ndio unafaa uicheki fresh.
Ucheki fresh, uangalie sasa, okay sawa nini.
Yeah.
Mimi kama mimi wakinipatia deal kama hiyo lazima nita fight for Beast Mode pia to a certain capacity.
Okay, as when they as a gang. Yeah.
Hata kama mimi ndo nitakuwa niko the main, lakini kuna certain capacity ya baadaye kwamba naweza labda nika integrate pia Beast Mode.
Okay.
Umenielewa? Si ati mimi niache studio yangu ikufe nifuate ndoto ya mtu.
Yeah.
Umenielewa?
Hapo ni ngori kwa sababu watu wengi wenye wamesign tunasikia mambo yao haendi vizuri.
Hapo itakuwa ngori. Haendi vizuri.
Like rappers kama wenye walikuwa signed to Sony before, I think Ecstatic, unampata Ecstatic, kuna this female rapper, Kenyan rapper alisainiwa kule na mambo hayakumwendea vizuri. Sasa sijui,
Sasa huyo labda ile pesa ilimnini. Mimi sina tamaa ya pesa bro. Mimi nishapewa pesa hata zingine nikazikataa.
au sio?
Kwa sababu gani?
Yeah.
Mimi ile kazi ndio itamata kwangu mwanzo. Hii kazi tunafanya hapa ni nini? Because pesa ni nzuri lakini si lazima mwanangu. Pesa ni nzuri, ni nzuri na ni mbaya. Because saa zingine pesa zinaweza kufanya ukawa hata slave.
Kweli.
Umenielewa?
Kweli.
So mimi kulingana na ile contract ya watu kama wale wa Sony nitaipitia, nita make sure kila loophole.
Yeah. Yo, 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 excuse kiasi.
Yes sir.
Yo, Monster.
Niambie.
Poa, vipi?
Bomba vipi?
Shwari shwari, niko uko live on the podcast hapa, niko na K-Mode. Vipi?
Wetsawe.
Sawa.
Haya nambira mwene.
Wabene niambie nakwaje Fratello?
Wapoa.
Ah, vipi?
Vipi uko shwari lakini?
Mko shwari ji.
Maana nasikia umetupangia diss wewe. Au K-Mode, K-Mode.
Sana nataka nirekebishe niongeze more information, nimepata more information mwanzo ya kuongeza.
Au sio?
Nimemwambia nini wajua Monster?
Eh. Eh?
Nimemwambia Monster akiamua hii industry ilipua lipua leo.
Oh,
Bro.
Nikamwambia lakini akitaka information nyingine akupigie mwenyewe akuulize.
nikushtue. Sasa mimi ndo nimekushtua hivi. Najua hapo ndani naweza kuwa kuna kasubliminal hapo najua.
Haiwezi kuwa yako.
Au sio?
Ah, wewe umetulia.
Ah, sawa sawa. Sasa cheki, huwa nakucheki uko na affiliation sana na Beast Mode Gang. Vipi wamekusaini hao jamaa? Sijamuuliza kuhusu hiyo story.
Ah, kama ulivyo hivyo hiyo tamu ulivyoiweka ni ndio hivyo tayari niko affiliated.
Okay, wazi wazi.
Ah.
Sasa to expect, aha.
Ati
To expect nini kutoka new song ama album kutoka kwako?
kuna EP mpya ndo nashughulikia, nafaa kuanza kama next hiyo weekend hiyo.
Au sio?
Nikienda tamu eh.
Ah, wazi wazi wazi. Alafu wewe umenirusha jana wewe. Lazima, lakini tumebonga au sio? Tutapanga.
Eh, si ndio tutapanga fresh.
Ah, sawa sawa.
Monk, angalie.
Eh.
Njoo Thursday kuna video kubwa tunafanya sana.
Thursday.
Thursday uje mapema mapema, uje tufanye mambo.
Niko
Uje hapa home kabisa, tutaenda shuti sote.
hapo. Nifike kama saa ngapi ngapi?
Wewe fika hata kama ni asubuhi hapo kama saa 3 saa 5 itakuwa hiyo shoot ya hiyo evening nzima hiyo.
Hapo. Haina chwele.
Ah, poa bro.
Ah, fully fully Monster mazee, Monster Monk live on the pod.
Oya, gotea wife mkidi bro.
Au sio?
Yeah man.
Yeah. Ah, sawa.
Wazi wazi.
Thanks for your time bro mazee, na waambie jamaa wa Konnekt Podcast tutatokea, waambie wakusikie.
Hapo aminia.
Ah, sawa, fully buda.
Jah bless, Jah bless.
Yeah.
Ah. Monster Monk mazee, kama mjui huo na uko Malindi Watamu, sijui Kilifi County, ah, wewe you are living under a rock mazee, au sio?
Under a rock. Lakini we will make better efforts so that you know him.
Yeah, au sio? Ah, lakini kama hajamjua si jamaa ataenda msearch amcheke.
Then mkamsearch muone huyo ni
Yeah, one of the dopest rappers from this side, au sio?
lyricist.
Yeah, sasa Beast Mode, what is it about?
Yes bro.
What Beast Mode TV pale nacheki kwanza uko na like 93 videos on YouTube mazee.
Ah, Beast Mode, yeah. Yes, na nimefuta na, thank you bro, thank you bro.
Congrats kwanza. Yeah,
I had like 100 plus lakini nilifuta zingine za kitambo zenye sasa naona ni kama hazialign na brand yetu kwenye zinaenda.
okay. Yeah.
Unaona zile the more amateur types.
Ama ni wale watu wenyewe. Oh,
Na pia amateur types, alafu pia za watu wengine wenye nataka sahii wamefunga ma YouTube zao, wakisearch hiyo bana vitu ziende kwao instead of mimi. Unajua wengine hata zile zenye zilikuwa kwangu zilikuwa na views nyingi kuliko hizo wanaeka kwao.
Yeah.
So mtu akisearch, akiwasearch anapata zile zangu, lakini wale ni kama nimewashadow ban pale YouTube, maana nyimbo zao zaonekana huku chini.
Wana zako. Yeah.
Sasa nikasema acha wengine niwapatie opportunity.
Kabisa.
By the way, watu kama kina Ricky akitaka video zake aje nimpatie akaupload mwenyewe.
Ricky Dams.
Ricky Dams akitaka aende akaupload mwenyewe, ataweka kwa YouTube yake huko.
By the way, cheke, huo mchezi ni vipi? What happened? Nasikia maana sisi mimi cheke, sikuwa mimi ni jamaa wa podcast haya.
Ah ah.
Mimi sibonge kama msanii, sije ka bwana, sije ikarushwa diss track sasa cheke.
Mwapenda umbea sana nyie watu wenyewe.
I'm just a podcaster sasa.
Wewe ni messenger wa the people man.
Sasa yeah, sasa cheke.
Yeah.
Na mimi nilikuwa naona tu online na cheki kuna this artist. Kwanza kwa hii podcast yangu this name ime come up sana. Ili come up na Ibrange, sijui Marcel.
Ibrange. Si mimi ndo niliwaunganisha hapa, walikuwa waliungana hapa studio, walikuwa wanasumbuana sana hapa studio, Ibrange na Ricky.
Au sio? Na Ricky Dams. Au sasa sijui ni Marcela tena mavipi.
Yaani Masela walikuwa mpaka pia walikuwa bado Masela, lakini walikuwa na mambo yao, yani ile time ya kutengeza mangoma.
Okay. Lakini
Wajua Ibrange hata ana EP hapa yenye hata haikutoka.
kuna au sio? Ibrange.
Ibrange.
Ibrange itatoka kama ni vipi? Okay.
Hiyo sasa ni up to Ibrange.
Au sio? Kwa Ibrange, hebu tuambie utafanya nini Joshua?
Ni yeye decide mwenyewe kama anataka itoke ama anataka vipi.
Ah, sawa. Sasa Ricky Dams naye ako signed mahali kwingine sasa huo msanii. Sio?
Ricky sijui mambo yake, lakini mi last I heard najua yuko na Fabian Louis.
Okay. Okay. Oh, okay, huyo ni another artist from Malindi huyo.
Huo ni artist mwingine hao wana studio yao huko Mtangani huko.
Mwenye pia. Okay. Talking about Malindi, kuna hii Malindi Music Awards. Sijui tumetaja wasanii.
Malindi Music, yeah, Malindi Music.
Nasikia ilikuwa
What's up by the way with this Malindi Music?
inafaa kulikuwa na Malindi Music Awards. Wewe ni mchizi wa Malindi, mimi nitoka Watamu. Sasa Malindi tusikia kuna hii Malindi Music Awards, tutumia our songs to register, alafu kuna hizi awards zitafanyika mara hazijafanyika.
Ambayo hiyo I think ni Sasa hiyo award mimi venye najua hiyo award ilikuwa inafaa iwe mwezi wa 8.
Wajua nini?
Ilikuwa inaorganiziwa na huyu Amina Mnyazi na hawa kina Maureen Salome hawa, huyu blogger mwingine huyu Malindi blog post.
Yeah. Blog post, blog,
Sasa wakafungua groups, wakatupatia guidelines za kuregister.
shout out.
Hata kama mimi niliregister, nika submit kazi zangu, album zangu hapo nika submit, and then wakanitumia, wakaniambia niko eligible for hizo awards, so bado watuonyeshe sasa further, watupatie further instructions za what's going on, umenielewa?
Yeah. Categories labda unazikumbuka?
Yeah, mimi nilifanya kwa best male artist, best overall artist na nikafanya na best videographer.
Yeah. Okay.
Ni venye nilikuwa siwezi ingia nyingi, lakini ningeingia pia kwa producer because pia mimi ni producer, but nilisema acha niingie kwa overall artist, best male na nini, alafu Slizo nikamweka kwa hip hop best male na best overall.
Yeah. Young Slizo ni artist signed kwa Beast Mode.
Na Mili pia akafanya. Yes, Young Slizo ni my first artist mwenye nilisign 2015.
Yeah. Okay. Sasa
My loyal soldier.
Yeah, yeye ndo loyal soldier mpaka sasa.
Huo ni one of my soldiers.
Yeah, nice. Alafu another soldier ni Millie Neutron.
Another soldier ni Millie Neutron, yeah.
Wanamcheki. Yeah, pale online anafanya mambo pia. Akona
Millie anafanya mambo. Millie ako very humble, a very humble guy.
Yeah, who sings a lot of heartbreak songs.
Amegrow. Yes, anapenda heartbreak. Na mimi umwambia unapenda malo-fi sana.
Exactly. Ni mtu wa malo-fi sana yani.
Mtu anapenda lo-fi sana, yenye ni vibe imemfit by the way.
Soul, soul.
Pia masista ukubali sana yani,
Yeah. Exactly. Yeah. Inaitwa, kuna hii EP, ni album actually, inaitwa Heartbreak Express.
Album, yeah. Heartbreak Express.
Yeah, the Heartbreak Express kitu kama hiyo.
Yeah. Heartbreak Express tayari.
Okay, nice. Mecheki hiyo cover art jamaa, hiyo ni kitu mnafaa ku watch out for. Yani some good stuff mazee.
Yeah.
Hiyo si ati nini. Some good music.
Alafu yeah. Alafu hata the funny thing is hiyo artwork tulishoot kwenye tulishoot one of the scenes yenye tulishoot Majizee huko Mayungu, because tulienda on that day hakukuwa na conducive kushoot sana, tulikuwa tuna shoot hiyo day ya Majizee tulishoot over like 4-5 days.
Okay. Yeah. Yeah.
So hiyo day yenye tulienda huko kulikuwa kuna rain, alafu ni mahali huko baharini huko mbele, so hakuna vivuli.
Yeah.
So tukaenda hapa tukufika area zingine, unaona.
Mali mnataka. Yeah.
Sasa Mili kumbe akawa amepamaki akasema hii artwork yangu kuna mahali fulani huko itabidi tuende huko sasa, ndo tukarudi hapo tena.
Ni sawa na
So hata tulikuwa kabisa kabisa.
ilikuwa wazimu sana ya photo. Wazimu. Sasa.
Hata kuna zingine hapo moto sana, moto sana. Mili anakuja kali, Mili.
Yeah, I hope nitampata for the podcast.
Ah, kabisa kabisa. Mili he's willing and he's ready for the podcast. Even right now we are working on his PR pia yeye apate a good relationship with the community, unanielewa?
Yeah. Yeah.
Yeah.
Yeah, that's nice, that's nice. Itakuwa fit, nitakuwa honored kufanya naye podcast mazee.
Ah, bless, bless Konnekt podcast.
Kwanza yeah, Konnekt podcast. Kwanza umetaja mlikuwa mmeenda kushoot video ya Majizee, au sio? Hiyo ndio inatuleta kwa word of the day, au sio?
Yeah. Yeah.
Kwa hii podcast yangu kuna ka segment pale ka word of the day, wa inaweza kuja mwanzo, katikati au mwisho, au sio?
Yes, bro. Ama yeah.
Mahali popote niki sasa hii ume mention the word of the day courtesy of K-Mode.
Yeah.
Word of the day leo ni Majizee, au sio?
Majizee.
Kwa hivyo K-Mode, Majizee inamaanisha nini? Hebu waambie jamaa za.
Majizee. Sasa majizee iko in two contexts. Majizee tuseme ni gwiji, yani mkongwe.
Aha.
Umenielewa?
Yeah.
Wale jamaa yule ni jizee, wale ni majizee.
Pro.
Kama tuseme unaongea kuhusu msanii fulani wa kitambo wa Malindi, Mbuyu wa Tabaka.
Yeah. Yeah.
Umenielewa? Unasema Mbuyu wa Tabaka na Katoi ni majizee.
Yeah.
Ni malejendari fulani.
Malejendari ama au sio?
Yani alafu pia kimtaani pia yani waweza itumia kama vile yani ni mahomi yani majizee, yani ni mahomi yani, umeelewa?
Yeah.
So hiyo katika ile ngoma nilifanya nilipiga big up kwa the previous generation, that elder generation of music, na pia kwa my homies.
Yeah. Yeah.
So nilitaja kina Mbuyu wa TBK, nikasema nini Ngoshti roli kitu bruda laita iko area. Ngoshti hata si msanii, Ngoshti ni niga langu tu hapa hudi tu.
Oh, jize fulani love.
Ni jizee langu wakuta kuna Odeshi leta kopo nini, kuna malaini pale tu yani yenye hata mtu kama sio hapa hawezi elewa.
Yeah. Yenye hata watu yeah.
Lakini sasa ile majizee ilikuwa na two meanings ya big up ya, alafu hata tunaweza sema ni three meanings, maana kuna wale majizee wenyewe, alafu kuna sasa hiyo kuitumia ku reference kwa that mkongwe generation, umenielewa?
Yeah. Ehe. Those, yeah.
Alafu pia kuna ile ku reference kwa maniga wako.
Maniga wako, yeah, wazimu wazimu.
Yes, yes.
Hebu tupe ka one sentence or line. Kama kwa ile ngoma wasema Majizee, hebu tupe. Maana wewe ukitupa word of the day unatupa na ka sentence.
Mitaani tuko freshi, nikiwa na wanangu wa ubavuni twakiseti.
Yeah.
Life haipendi stressi, kasio mambo yako bora uache mambo mengi. Chapa kazi mwanangu usichoke, kila day inabidi tusonge, utatoka pia we wakuone, hamna noma braza meni usikonde.
One. Yeah, wazee.
Kwambia ni toka long time Malindi na mbuyu wa TBK, toka long time Malindi twasikiza majizee.
Yeah. Yeah, wazee.
Sasa hiyo nilitumia ile kureference wale majizee wenyewe, lakini ukitaka kuitumia kama sentence unaweza sema yani oya nini Jay Dot jizee langu sana yule.
Hey. Yeah.
Umenielewa?
Yeah. Sawa, yuko fit, yuko fit.
Mimi na Jay Dot ni majizee.
Ni Majizee. Yeah, exactly.
Umenielewa? Yes.
Yeah.
Yeah. Ambayo hiyo ni kama ni slang ilisahaulika hiyo, ambayo mimi nilikaa, unajua nilikaa mimi Jay Dot nikafikiria, nikakaa nikasema on kitambo mziki wa Malindi ukikumbuka ile kitambo mziki wa huku kuna ile culture yetu.
Wazema. Yeah. Good. Yeah. Yeah.
Kuna wale kina Crazy P, kina nani wale basi walikuwa wanafanya mashow hapa Malindi.
Yeah, kweli.
Walikuwa wapiga piga mashow.
Sasa ilikuwa tunatoka Watamu tukija kucheki local artists.
Wanaelewa. Kulikuwa na kitu fulani kenye kanakuwa kenye by now kalikuwa ni kitu kingine tofauti sana bana.
Yeah. Big sana. Yeah.
Umenielewa? Lakini wale nao walizimwa.
Kweli.
Alafu wengine nao wakajizima kupitia na mambo mengine, labda life nini, wengine pia labda ile fame kidogo ikawa kutoa timing, umenielewa?
Kakoroga, kweli.
Sasa ile game tayari by the time sisi tunakuja hiki kizazi chetu, mimi na wewe, game imesha intolewa timing tayari, yani maana ilikuwa ni wale sasa waendelee na sisi yani nini, lakini mimi siwezi nikaput blame kwa that older generation.
Yeah, kwa imechoka kiasi. Watu yani imetulia yani. Yeah.
The blame iko kwa infrastructure pia, na kuna zile the powers that be na what they are doing with our society and the talents that are emerging, because every society has artists.
Kweli. Yeah. Yeah.
Yeah.
Kama yeah, kweli kabisa.
We need good infrastructure ya kuempower all our artists and all our art forms, because kuna hiyo ni opportunity tena, hiyo hata si opportunity ya kazi peke yake, ni opportunity pia ya hao kutengeza pesa nyingi ambazo ni untapped potential.
Na ni opportunity hiyo kazi. Yani even more. Kweli.
Because kila siku wasanii wanazaliwa, kila siku wanazimwa.
Yeah.
Wengine waliacha kabisa, wakasema kuna mwenzangu namjua ana miaka kama 8 hapa Malindi hajaimba nyimbo, umenielewa?
Damn.
Miaka 10.
Yeah.
Mwingine hata anaenda anaingilia uteja mpaka sasa anakuwa sasa hata amejisahau.
Yeah, yani nakuwa kweli mazee.
Na ukiangalia ni mtu, hata mimi hata niko na mtu sitamtaja jina, lakini mimi mtu one of the first people alikuwa ananifundisha muziki hapa Malindi.
Watu
He was a very prominent artist and alikuja akapata tu downfall na hizo mambo za drugs nini, because first of all hakuna hiyo infrastructure ya kukuempower wewe uweze kukosema una concentrate na zile strong points zako, umenielewa?
Yeah. Yeah.
Inabidi una compromise, unaenda unashikana na watu wengine, vitu zingine zina happen, una lose sight na maisha.
Yeah. Kweli. Kweli kweli kabisa. Cheki, hawa jamaa wafaa kufanya better. Sasa tena kuna hii award imeletwa na MP wa Malindi na tena bado inakaa iko na ish ni kama haita work.
They need to do better sana. Ah, hiyo award yetu
I hope ita work, lakini tayari kama imekuwa postponed, you know, say something a lot about that.
I hope ita work hata mimi.
Na niko na mpango wa kufanya podcast na Maureen Salome.
Maureen Salome, yeah. Unafaa umuite umuulize what's going on.
Nikimpata nimuulize ni form ni gani anajaribu kufanya hivi. Wewe tupatane kwa podcast.
Maureen, njoo ujibu maswali huku shasikia.
Yeah. Sasa cheki, tumebonga kuhusu Beast Mode mazee.
Yeah.
Sasa kwa Beast Mode kuna Milly Neutron, kuna nani na nani?
Kwa Beast Mode sahihi niko mimi, Milly Neutron na Young Slizo.
Young Slizo, yeah.
Hao ndo wenye tuko signed Beast Mode.
Okay.
Na by signed simaanishi kwamba nimewasainisha contract hawa vijana wangu.
Contract.
Nataka watu waelewe vizuri. Hata nilienda nikamwambia kapteni juzi pale.
Yeah.
Mimi si nilikaa kitambo, nilikuwa na vijana 7 hapa studio. 7 nikianza studio.
Yeah.
Wengine tumesomea film, wengine hawajasomea kitu, ni wasanii, wengine ni maproducer.
Yeah.
Yaani kikosi fulani chenye nilikuwa nataka nikilete pamoja.
Yeah.
Mjadala ukaja, tukakaa tukafanya mkutano, tukasema, wakaniambia niwaandikie contract, mpaka wakanipatia nini?
Sample, yeah.
Wakanipatia vitambulisho vyao, mafotokopi hapa.
Yeah.
Sasa nikafika point sasa ndo nataka kudraft ile kitu. Nikaangalia zile samples za online venye wasee draft. Nikasema hii sasa mtu nimfunge maisha yake yote bana mimi kwa sababu tuimba nyimbo tu hapa. Na kesho waweza amka tukakosana, mimi niwe sitaki kukuona nyumbani kwangu, ama mimi niwe sijisikii hapa kufanya kazi na wewe, ama wewe tayari ile kazi hujisikii kufanya na mimi. Unaona? Sasa mimi nimekulazimisha kupitia ile contract, wewe ni lazima uje kazini.
Yeah. Uje inakuwa ngori.
Umenielewa? Itakuwa ngori.
Kweli.
Alafu sote bado tuko ground bro. Bado hakuna mapeni.
Hakuna mapeni vile.
Hata mtu wote mwenye anaweza kusema amesaini mwenzake hapa Malindi, hata nikawa kudanganya.
Ah, kuna wenye wamesainiwa.
Hata hizi picha nishaona mimi mapicha picha mitandaoni eti dogo amewekwa saini ma contract, baadaye naenda namuona yuko sokoni kule bado yafanya kazi zake.
Kuna watu wamesainiwa, lakini kuna watu kama Young Jita amesainiwa na Malindi Records nadhani.
Sasa hiyo sijui kama ni word of mouth contract ama ni real contract, lakini mimi venye najua most of this stuff the way it goes down ni word of mouth, ile tu kuelewana as men.
Yeah. Ni tu au sio?
Umenielewa kwamba ona mimi I put my honor in this, acha tufanye kazi vizuri.
Juu cheki. Basi kuna wasanii wengine wanachukulia serious sana kama ni word of mouth, maana hata producer wengine wana fail kuwork na maartist wengine kwa sababu ya ati mimi niko affiliated na huu mchizi, kwa hivyo cheki, there's no way nitawork.
Bana, kwa sababu hizo ni akili bro za kuturudisha nyuma, na mpaka siku ambayo watu watafunguka ndo game itaenda mbele.
Yeah. Ndio hivyo.
Maana mtu anasema, ngoja nikwambie, watu hao wasanii karibu wote hapa Malindi wamfungika.
Kwanza au sio?
Maana wewe huwezi wajua kabisa mimi nikitaka kitu fulani kuna mtu fulani anaweza kifanya lakini huwezi mshtua.
Exactly, lakini huwezi mshtua
Kwa sababu wewe uko na watu wako fulani, kwa mna story zenu, labda mkikaa mwabonga bonga, mwabonga bonga, sasa ukionekana kumbe yule yamfagilia.
wanafanya exactly. Yeah. Kwa hivyo inakuwa tayari ngori wakati,
Yani inakuwa tayari ngori, yani uba mdogo ambao cheki. Mimi sisemi nini, lakini tuhakikisheni hiki kizazi kinachokuja tukipeleke shule.
au sio? Maana mimi nacheki kuna watu wengine, kuna Watu wenye mi najaribu kuwork nao, lakini unapata mtu, the fact that ako na issue labda na msela wangu, kwa hivyo inakuwa issue pia kuwork na mimi, umeona? Wakati yeye ni artist, mi ni artist, mi niko open.
Sasa ndo amefungika, hajafunguka, maana unajua uona kama wale hao watu wa nchi zingine ama sijui nini, zile industry zao wenye wanazichukulia.
Wanawaka tu.
Amefunguka kwa sababu yeye anajua, okay, sawa, hapa kuna huyu, kuna huyu, kuna huyu, hizi ndo resources zenye tuko nazo, tunaweza tumia all these resources kusonga mbele.
Exactly.
Lakini wewe mindset yako imekufunga mahali fulani, zile resources hata huwezi zitumii vizuri.
Kusonga mbele. Exactly. Na ziko, haziko mbali.
Na ziko because vitu kama hivi bro, mimi ndo nilikufuata nikwambia bro, vipi?
Podcast, yeah.
Umenielewa?
Alafu leo mambo mengi yamefanyika, hata stand yangu sijui imeenda wapi.
Umeona bado
Na tumetumia kamera yako.
umenielewa? So hizo ni ma collaborations zenye tunaweza fanya. Hata dancer nikimpatia collaboration, naweza kuwa hata siko lovely vile ati kwamba ati naweza mlipa ati sijui milioni 1 ama 200,000, umenielewa? Lakini kuna vile vitu tukiamua tunakuja pamoja tunafanya, sote tutakuwa mutually beneficial hata kwa hii industry yetu, umenielewa?
Exactly. Unaleta value, mimi naleta value, tuna combine.
Tuna combine, tunasonga mbele. Kule mbele mambo mazuri yakija yanakuja kwa kila mtu, kwa kila mtu mwanangu.
Yeah. Kwa kila mtu. Sasa
Lakini sasa huku wewe utaona jamaa yeye hawezi yeye kafanya kazi na mwenzake, ni ngumu sana.
mtu hata peke yake, mazee ni ngumu, na hiyo ndio inatuweka nyuma mazee.
Mimi na mimi unaona mimi hata mindset yangu imeswitch sana kutoka nianze hii kwa hii industry hapa Malindi, maana mimi nilikuja kutoka Nairobi 2015.
Yeah. Okay.
So my first idea, mimi nilikuwa university pale, nilisomea film production and animation, Multimedia University pale.
Ukiwa ulikuwa chuo kule. Ulikuwa somea nini labda? Okay. Wazi wazi. Yeah.
So hiyo 2010 mpaka 2013. So 2013, 14, 15 nikaendelea kuhustle hustle huko Nairobi. Hata nilikuwa nimechukua keja yangu hapo, big up sana, yani mitaa ya Rongai, mitaa yangu hiyo nimeishi miaka kama 7 hiyo.
Au sio? Yeah.
Huko basi yani
Unajua kina HR the Messenger, unatambua na?
HR the Messenger hao ni wasahihi, lakini hiyo enzi zenye nilikuwa huko mimi ilikuwa yani ni underground, kina Shukidi,
Oh. Yeah. Kwa kina nani? Ah, Shukid nampata, Shukid mazema.
kina GNX hao, Kevin Grants hao, kina nini, hao
Legendary. Ah, Kevin Grants, yeah. Nawapata jamaa. Bado anafanya mambo kweli kama Kevin Grants sidhani.
Kevin Grants wanafanya, lakini I think si vile kama kitambo.
Ah, okay.
Bado wako. Sasa unaona kama mimi nilikuwa naishi na Shukidi mimi.
Kwa sababu hata okay.
Tulikodisha nyumba moja actually hapo Rongai.
Nice, nice, nice.
So hiyo period niliishi nao, walikuwa na click yao hao wasee. Ilikuwa inaitwa ID 37 Music.
Okay.
So there was something that those guys were trying ya kuleta like a click pamoja, kuna mavideographer nini.
Yeah.
Sasa mimi nilikuwa na hang nao, nilikuwa pia niko kwa studio fulani hapo, ni kama wamenikosa in ile tunaweza enda tukafanya fanya mangoma hapo nini, ilikuwa inaitwa Concept Music.
Yeah. Yeah.
Akina Shatsi K hao na kina Muki. Sasa hao
Mukigarang ama sio?
Muki wa Rongai ana dread hivi mfupi hivi.
Au mwingine? Ah, sio mwingine.
Huyo anakuanga ni msee fulani alikuwa na studio yake, alafu alikuwa amekodisha kama 2 bedroom hivi. So huko amefanya audio studio, huko amefanya visual studio.
Hey, nice, nice.
Alafu ako na mamodel wake wanafanya ma fashion show nini. Walikuwa ni ka click fulani kabigi kenye kalilionyesha what can be like what, unanielewa?
What it can be, yeah.
Tulikuwa tunaenda hadi mashow na mamodel backstage huko, mmetulia, napanda stage na kina Shukidi nini, wanaelewa?
Kweli. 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 Yeah.
So hata pia big up kina Shukidi nini, pia walinifundisha game pia naweza sema yani. Yeah man. Imejaa hiyo phone nini?
Hiyo ni poa. Okay. Sawa mazee. Wajua Shukid ni msela mwenye yani nilikuwa namsikiza pia, lakini niliona kuna rapper fulani mwenye ni best yangu anaitwa LDZ. Nishai collab na yeye. Niliona ako affiliated na yeye. Sasa nikamfuatilia zaidi kujua amefanya nini. Shukid I think ni wale kuna hii series fulani walifanya, I think.
Alikuwa kwa Sugar yule.
Sugar, alikuwa kwa Sugar.
Alikuwa kwa Sugar yule.
Apart from Sugar, kuna hii series fulani ilikuwa concept poa, hadi niliambia jamaa ilikuwa tunataka kuifanya huku kule Watamu. Ilikuwa concept ya it's a movie, it's a TV show, lakini soundtrack zote ni zao yani. Alafu every time ile ngoma ina play inaonyesha jina hiyo ngoma.
Hizo okay.
Ilikuwa idea fiti sana. Shukid.
Kwa idea fit. Sasa mimi ngoja ndio wacheki wale, mimi ndo nikasema acha nikija home nijaribu hiyo click yangu pia. So nilipokuwa kule kule Nairobi tulikuwa wasee watatu ndo tukaanzisha Beast Mode.
Yeah.
Unaona?
Beast Mode Gang.
So ilikuwa mimi, nilikuwa na producer fulani anaitwa Gambit, alafu na msee mwingine anaitwa Heavy Cuffs.
Yeah.
Unaona? Hao sasa ndo naweza sema ni original Heavy Cuffs.
Heavy Cuffs.
Huyo alikuwa anapiga na kina nini hiyo, na kina uko fulani au kitambo, huyo alikuwa affiliated na uko fulani.
Yeah.
Yaani ni Nairobi lakini alikuwa amekuja Coast sana, so ana appreciate ile culture ya Coast.
Yeah, by the way, talking about uko fulani, hapo uko fulani ilianzia wapi? Is it Pwani ama kule?
Uko bro, mi
Yeah, hauna idea sana.
sina idea. Mimi naweza sema
Sababu mimi Ukoo Flani wanairelatisha na pwani sana.
kuna wale wa pwani na kuna, because mimi venye inakaa huwa venye to my understanding anyway ni kwamba Ukoo Fulani ni wale wa Mombasa, alafu Maumau ni wale wa Nairobi, alafu wakaja wakaungana ikawa Ukoo Fulani Maumau, lakini Ukoo Fulani wenyewe ulianza Mombasani.
Mau Mau. Wa Nairobi. Okay. Ikakuwa Ukoo Flani Mau Mau. Okay. Mombasani. Okay. Wanafaa tuambie jamani.
Wanafaa tuambie.
Kiweza pata watu kaa kina Labala ama kina nani waweza tu chanua.
Kuna kina Jibaba anafaa turekodie video atuelezee yani story yote, yani atupatie.
Ah. Sisi tunataka kujua like the culture na vipi. Ulikuwa naelezea kuhusu Beast Mode venye ilianza.
Sasa Beast Mode, yeah. So tukawa mimi, Heavy Cups na Abu, so tukawa tunaenda kwa studio tukirekodi, alafu niko na beshte yangu mwingine pia alikuwa anaitwa Shatta King, RIP, huyo alikuwa mentor wangu huyo, wote tulikuwa tunaandika ma dance hall naye sana huyo.
Gambit. Yeah, rest. Yeah.
Sasa tukiwa sasa hao wawili nilikuwa nao niko uni, lakini mmoja tulikuwa tuko hapo mtaani pamoja, so tukafanya fanya makazi nini, nikiwa hapo naye. By the time nakuja Malindi, even though nilifanya film nini, hizo ni vitu tofauti, so audio ile know how nilikuwa nimepata.
Yeah. Yeah.
So nikakuja hapa nikasema okay, sawa, venye nimerudi home sasa acha nianze kujaribu kutengeza click huku because kuko more cool, naweza kufanya kama training ground fulani, nikajaribu zile concepts nyingi zenye nataka nini. So nikatafuta capital, nikanunua equipment, nikanunua equipment na nilikuwa na nini vijana vijana hapa, nikaanza kusaini saini vijana, ndo nikaanza kufanya fanya kazi na vijana.
Yeah. Yeah.
Sasa katika hao vijana wote ndo nakwambia wenye sasa ni masoja wangu nimebaki nao ni Young Slizo na Milly Neutral.
Ah, okay. Yeah. Oh, now Samali, what about that?
Samali sasa huwa ni affiliate wa Beast Mode.
Okay.
Samali huwa yeye huwa yuko sana, yuko based in Nairobi, anafanya fanya makazi zake. By the way, ana ngoma na Domani, ana ngoma na Dyana Cods.
Okay, nice.
Yeah, ana album yake.
Ananipa hizo vibes za kida, like the Malindi Dyana Cods or something, kitu kaa hiyo.
Amefanya mangoma, ana album yake alitoa mwaka jana inaitwa 4 AM in Malindi.
4 AM in Malindi? Sijui kama sijaisikia hiyo.
Hiyo lead track alifanya na hiyo ndo alifanya na Domani and then kuna hiyo alifanya Nairobi, yeah.
Iko kwa Beast Mode ama haiko? Oh, ni yake. Okay.
Na nakwambia Samali ni affiliate sasa, lakini album yake sasa ya pili ndo tunataka kufanya na yeye sasa. Lakini mimi most of the time amenifanyia ma backup sana, ako very talented.
Sawa, hiyo ni fit. Ako very talented.
Very talented.
Nimesikia hata kuna videos nimerecord, naweza nikaziweka hapo kwa pod, si ndio?
Weka kabisa, hiyo haina noma kabisa, haina noma.
Yeah, wakirecord the next song.
The next big song inaitwa Sweetie, hiyo yani ina dancehall thing.
Yeah. Wazee wazimu sana. Nataka some video tu kiasi tu watu wapate ka glimpse wasi.
Kabisa. Alafu I hope pia during video mtakuwa.
Yeah, nitakuwa si ni umesema ni Thursday.
Yeah, Thursday, yeah, Thursday and Friday.
Yeah, leo ni Monday.
So nitakuconfirmia the best day yenye mnaweza kuja ndo mpate the big scene vizuri.
I think okay, yeah, ikiweza kuwa Friday za kuwa better. Thursday tuko na podcast, lakini wacha tutacheki huyu jamaa, yeah.
Ama mkuje tu scene ya Friday pia haina shida.
Sio mbaya, si ndio? Yeah.
Sio mbaya, tutafanya scene za Thursday na Friday.
Na Friday wazimu. Alafu pia
Za Friday sasa zitakuwa around this area. Thursday ndo tutaenda huko Maweni Maweni huko town huko kuna coffee shop fulani.
okay. Ah. Okay, nice.
Yeah.
Thursday. Huyu jamaa akicancel, huyu mtu akicancel Thursday na tutakuja.
On Thursday. Ah, you just hit me up, bro. You're most welcome, mazee.
Yeah, tutakuja. Yeah.
The more the merrier.
Yeah, the more the merrier, au sio? Sasa yeah, naona tumebonga like everything yenye ilikuwa tunafaa kubonga about mazee.
The more the merrier. Yeah.
Sasa cheki. Sign huyu Samali mazee.
Ama vipi?
Yeah, msign ako vizuri maanake hatuna female artists from Malindi ama huku local Malindi, hata mkiambiwa nitajie female artist.
Samala. Yeah. Ah, ni ngumu sana. Unaona Samali kumpata Samali tayari mimi mwenyewe nilikuwa nilishangaa. Maana nilisema at least tumepata a female artist mwenye ana align pia na brand ya Beast Mode, unajua?
Yeah. Exactly.
Yeah, ako poa, ako poa, ako poa. Niliconsider kumsign but unajua pia kila mtu life yake humpeleka njia tofauti, umenielewa?
Sasa yeah.
So alafu pia kufikia sasa unajua nimework na watu wengi sana na nimeona a lot of good relationships just go to waste because of hiyo kujaribu kupin mtu maybe in a certain way. So I prefer awe na more freedom, acha niseme hivyo.
Yeah. Okay.
Akichoose kukam kufanya mangoma, yeah, akikam na by the way tuna mavitu poa tumepanga, so lazima mumuone round hii.
Yeah. Yenyewe ni better pia. Yeah, ni sawa, hiyo ni fit, hiyo ni fit mazee.
Najua mnashangaa pia, hata nyinyi mmeshangaa kumuona hapa na mjaimuona hata kwa page yetu huko.
Yeah, exactly. Lakini ni poa, wajua, yani ni fiti mazee. She's a good artist mazee.
She's a very good artist. She's a phenomenal talent.
Yeah, na
Yule hata bila autotune anaimba yule tena poa sana.
yeah.
Yeah.
Na venye ana nini, kwanza big up sahii umeimba hii Majize bila autotune na imetoka fit, nikisikia kwa headphones naisikiza.
Ama vipi? Umeisikia poa?
Yeah. Sasa cheki, the next big thing pia, alafu pia ni poa venye ana affiliate na good producers kama wewe wenye wanafanya some good art. Apart from
I'm sure anaweza kunemia pia how some of those bigger producers wenye wamemfanyia kwa hiyo album, but me, I don't really know who they are.
au sio? Oh, nile tu
Maybe I have heard of them, but I don't know what songs they did.
exactly.
Yeah.
You yeah, nile saa tutafanya podcast naye God willing pia.
Hivyo. Kabisa. Ah, ako around for a while, ako around. Hata sahii ana base Kilifi, by the way, amekuja for the week. So ata base tu hapa, tunafanya mangoma zake for the whole week and then ataenda hiyo after tumemaliza kushoot. Yeah, so she's gonna be around and also she's just going to be in Kilifi for a while.
Yeah.
So anytime you wanna link, it's okay.
So I don't know. Yeah.
Haina shida.
Yeah, na pia talking about that mazee, kuna hao majamaa wenye wamekuwa wakinishtua nataka kukutana kwa podcast mazee. Mimi sahii nikiwa huku hapa Coast, nikiwa Malindi, Watamu hizi area, naweza move around. Kwa hivyo ukiniita unataka tufanye podcast, ni better mimi nikija mahali huko, kwa sababu siku hizi mimi siko based Watamu. Unajua watu wengi wanafikiria bado mimi wanaishi Watamu.
Hata mimi nilikuwa nafikiria huko Watamu.
Unacheki, lakini na move around a lot. Sasa ukitaka tufanye podcast as an artist ama mtu yoyote yule, naweza kuja mahali huko as long as we have two seats, tunaweza fanya tukafanya, yeah, a podcast, si ndio?
Kabisa.
Alafu yeah, msiworry about that, nishtue tu organize siku fulani, alafu mi nitatokea ama vipi? Ukijisikia mi nitatokea for real. Nataka kufanya podcast na wasee wengi sana as
Alafu pia niko na a last word ningependa kuambia wasanii wenzangu.
yeah. Waambie before tumalizie. Yeah.
After you ama ushamaliza?
After meme. Oh, sasa mi nilikuwa naambia jamaa ukitaka tufanye podcast, kuna podcast nyingi tunafanya hazifanyiki, tunazipanga lakini hazifanyiki kwa sababu afadhali kwanza afadhali tupange ikose kufanyika, ona, kuliko tusipange na
Hazifanyiki, yeah. Msipange hata hiyo connection msiwe nayo na hata iende tu hivi.
kabisa. Na pia isipofanyika, it's a podcast jamaa. Isipofanyika hiyo day tunaweza fanyika si serious vile, ni conversation tuna
Yaweza fanyika kesho. Bana, ni conversation. Hii ni story tu bana.
yeah, si ati it's so serious that. Alafu pia kama jana ilikuwa tunafaa kufanya podcast na Monk, lakini ikakuwa kuna something came up on.
Something came up, yeah.
Alafu pia mimi vitu zingine zimenishika. Sasa vitu kama hivyo vafanyika, inabidi tusifanye.
Vitu fanyika, kweli, kweli.
Kwa hivyo cheki, haimaanishi kuwa kama haijafanyika this time, maybe hata ndo better next time tutakuwa na yeah, yeah, let's connect, let's connect, let's connect podcast.
Reschedule, guys, reschedule, connect, man. Let's make this something, yeah. Hii industry nataka tufunguke bana.
Mazee, mi nataka ni work na as many people as possible wenye wako willing, sawa mazee, mi najitolea seti kutoka huko mali niko kuja mali huko naweza fika mimi, sijali about that, on as long as it's, yani tunaweza fanya podcast
As long as it's something that you know that you're going to do yenye ni iko worthwhile na kabisa kabisa.
ni value, yeah. Yeah, na kama mimi hapa hivi nime have a good time mazee with K-Mode mazee,
We most welcome, bro. Hapa tuko kwa chocha ndani ya lights hapo ni Malindini hapo airport hapo kando kidogo tu.
yeah, Malindini, yeah. Thank
Ulizeni BMG hapo studio, tuko open every day mpaka Saturday 9 am to 5 pm.
Beast Mode Gang, au sio? Au sio? Ukitaka session pia jamaa anaweza pata session.
Ukitaka session tushtue.
Yeah, mi nitabuka session bana.
Usiogope, usione K-Mode ana ndevu kubwa sana yule, nitamapproach vipi?
Nitabuka session, nitabuka session.
Kabisa bro.
Hasa nikimalizia before bonge kuhusu what we are going to talk about, merchandise imeland jamaa, the merchant has landed.
Yes, bro. I love Watamu.
Yeah, I love Watamu. Kuna hii kuna hizi tracker caps, acha nichukue. Kuna this tracker caps hizi hapa, yeah, kama yeah.
Kama vipi? Moto sana.
Hiyo ni ya red embroidered. Hii ni yenye nimevaa ni ya black, ni kama hii tu.
Moto sana, moto sana, moto sana.
Hii imeandikwa nini? Hii ni yangu, si ndio? Alafu tuko na bucket hats pia. Hizi bucket hats, yeah, bucket hats I love Watamu embroidered hapo mbele. Sawa. Sasa yeah, that's
Safi.
yeah. Yeah, that's
Yeah, guys, make sure to hit him up, get some merchandise, man.
make sure you buy. Alafu tuko na t-shirts, yeah. Get some merchandise. Zikiwa mingi zaidi tutajua vile tutabonga mazee. Price nitaweka hapo hivyo, pictures mzione pia, msisumbuke.
Kabisa.
Ndio hivyo, the merchandise has landed.
Lazima.
I love Watamu.
I love Watamu.
Get it, get it, get it, get it. Let's get it.
Get it, you gotta get it, we gotta get it, man.
Yeah. Nini?
Miwani. Oh, yeah. Alafu kuna vitu nilikuwa nimesahau pia.
Bwana.
Unajua venye sasa tuko kwa wenyewe hatuwezi zi display zote. Sasa cheki si budget.
Ah, jamaa, feel free.
Yeah.
Feel free.
Oh, kuna hii case, tuko na pia cases za miwani. Najua Majizea amesema takop moja, huyu ni jamaa anapenda ma glasses.
Kabisa. Mambo yangu sana.
Sasa kuna hizi glasses ziko nyingi, kuna pictures hata nitakutumia pia.
Ah, tuna glasses moto.
Kuna hii moja, hii ni sample moja. Sasa kuna hizi cases pia, ona hii case, kama hii case.
Case nzuri sana.
Yeah. Alafu unaweza ukai nini pia, hebu ifungue. Uko na glasses. Unaweza pia ukafanya hivi. Itakuwa
Oh, ukiwa umevaa glasses ndio isichukue real estate nyingi.
yeah,
Okay. Yeah, man.
uweke kwa mfuko or something, yeah.
Kali, kali, kali.
Kuna, yeah, glasses ziko nyingi.
Inaweza kuwa hata una vinoti fulani wajisikia uvisunde.
Exactly.
Wajua visunda hapa ndani. Nakubali.
Yeah. Glass, kuna hii glass hii naona
Ah, iko fresh. Moto sana.
au sio?
Hizi tunafaa sasa kwa video ya Sweetie. Ndo tuna
Yeah. Na pia artist unaweza nishtua, niko na hizi glasses, we can work on something mazee for your videos ama vipi?
yeah man, yeah man.
Glasses ziko mingi hapo, kuna cases za glasses, kuna merchandise pia, yeah.
Si wanaita product placement.
Product placement, yeah, hapo ndani.
Tunaiweka hapo kabisa.
Yeah. By the way, umemonetize YouTube na kucheki uko na 93 videos na like over K subscribers.
Niko na 93 videos mimi. Mimi nimemonetize Spotify, nikamonetize hizo ma Facebook, nini, Instagram, lakini YouTube kuna zile ma zinaitwa zile ma
Umefika? Yeah. Bado watch hours ndio ama?
hizo watch hours. Unajua kitambo walikuwa ni 4000 overall watch hours.
Yeah. Yeah.
Sasa hiyo wameifanya ni yearly.
Oh, per year if it,
Na tulikuwa tumefika kama 3200, alafu wakaturudisha tena, unaona?
God damn. Sasa hapo afaa ufanye zile ma long form content au sio?
Sasa ni long form, ndo nataka nifanye ma nini. By the way, sasa tumeandika ma script pia za mafilm. Tunataka kushoot na community hapa because nilirealize pia community ni kama tunaialienate kidogo na hii art form yetu.
Sasa yeah, niambie kuna ile issue ulikuwa unataka kubonga, it's your time sir, yeah.
Yeah, by the way, hii sasa mimi ili tu ni neno kwa wasanii wenzangu.
Yeah.
Wasanii wenzangu, hii inawahusu nyinyi specifically. Fungukeni kitu cha kwanza, maana wengi wenu mna vitu vingi vinawasumbua kwa roho, vitu vingi ambavyo havieleweki na havitawahi kuwapeleka mbele.
Yeah.
Alafu fikirieni kwamba cheki, kuna vizazi vingine vinakuja jamaa.
Yeah.
Nyinyi mkiendelea kutapatapa, si mtakuja muone ba mdogo amefika mbele ya kule wewe ulikuwa ufike.
Yeah.
Umenielewa? Utakuja uone ba mdogo ametanua yani na ile talent yako, wewe umebaki huku wasema huwezi fanya kazi na K-Mode.
I'm excel. Kwa sababu yeah, kwa sababu hata ukiulizwa kwa nini haujui.
Umenielewa? Wewe umebaki huku kwa sababu mmekaa kwa studio huko, unajua kabisa Odu ambao unafanya naye kazi hawezi hiyo kazi unayojaribu kumpatia, lakini sasa imebidi wewe umebaki pale. Ama unajua kabisa watu ambao unafanya nao kazi hawawezi hata wakakusaidia hata na mawazo, maana unajua kazi kama hii bro, msanii na producer kila mtu ana part yake ya kucheza. Producer huwa ana part kubwa pia sana ya kucheza katika nyimbo ya msanii. Unaona mimi nyimbo zote zenye unaona ziko pale kwa page, naweza kwambia nilisaidia kuziandika na kuzipanga nyimbo yote kabla ifike pale kwa page yangu mimi.
Yeah. Yeah. Kuzipanga.
Heri nyimbo iwe nampatia msanii mwenyewe alafu akatae yale mawazo yangu, nitakubali.
Kuna yeah.
Lakini kama tumekubaliana kwamba hii nyimbo itaenda kwa page ya Beast, ni lazima nisikize.
Yeah, lazima okay, na pia lazima utoe mchango wako pale.
Na lazima pia hata mchango hata si lazima, kwa sababu nini, mimi yule naweza isimamia mimi ile project yote nitamsimamia.
Okay. Yeah.
Kuona nikiita msanii kama vile namwambia ona audio wewe utafanya, video mimi nitasimamia ama vipi?
Yeah. Yeah.
So wewe tu make sure ile delivery na kwamba ile idea yako unaweza ukakubali pia tu integrate pia sisi ideas zetu ndo tuifanye iwe kitu kizuri. Maana hata mambele bro watu hufanya hivyo, hata wapi watu collaborate, si ati wewe kwamba waona kwamba wajua kuandika, so sisi tu stroke ego yako, umenielewa?
Kizuri. Yeah, watu wana collaborate. Tukuachie hata kama I sound poa sana.
Hata kama mimi naona kweli hapa kuna makosa, alafu mimi nichukue ile bado ni monetize, mimi niweke pesa, umenielewa?
Hapana. Yeah.
Sasa anyway, turudi kwa topic. Mimi kitu nataka niambie wasanii wenzangu ni hivi, tufungukeni jamaa, tufanyeni kazi pamoja.
Yeah.
Haya mambo mengi ni vijimambo tu ambao ukiangalia yanakuzuia wewe mwenyewe kwamba wewe huwezi ukarealize ile talent yako na huwezi ukarealize ile potential yako.
Yeah.
Usijiwekee vikwazo bro. Kama ulikuwa unajisikia uimbe sijui na nani, ufanye kazi, ufanye uimbe reggae, sijui ufanye nini, wewe fanya kazi.
Yeah. Fanya hivyo kazi, yeah.
Ulikuwa kama unajisikia kabla uwe kwa podcast na hakuna podcaster amekushtua, mwambie podcaster fulani, oe cheki bro, mimi najisikia nije hapo tufanye mambo, wanielewa?
Mazee, mshtue. Yeah.
Yaani Tukifunguka utaona pia yani ile community, ile industry itakuwa na more glue yani ya kutushika pamoja. Lakini tukiendelea hivi, mjue basi hivi vizazi vinakufa.
Kweli. Yeah, mazee. Sasa yeah, that's what's up mazee. Imekuwa fiti mazee, tunafaa kuconnect. Hiyo ndo kitu ina lack.
Yes, connection is very important.
Kuna yeah, connection.
Tena siku connect kwa Facebook, maana nimerealize pia watu wengi hufikiria ile Facebook inatosha.
Yeah. Just liking na kushare
Na kushare na kuposti posti pale, ile si kitu.
bas. Kweli.
Enda mashinani kwa community yako, fanya vitu ambavyo pia vitakufanya wale watu wa kwenu wakupende.
Physical. Yeah.
Umenielewa? Usifanye vitu tu kila siku watu kana watu tu motherfucker shit, yeah.
Yeah, engage na community.
Lakini ukifika pale hata waona haya, umeomba duka labda pale ushuti video, hata waona haya kuimba hiyo nyimbo.
Kweli, kweli. Kwa sababu hamna nini.
Umenielewa? Lakini kuna kitu waweza fanya ukaenda mahali hata una confidence, wasikia raha watu wakisikia, maana wajua hapa sasa.
Yeah.
Umenielewa? So tujaribu mwanzo tuache kualienate pia community.
But
Sisi tufanye kazi ambazo pia zitafanya watu wa Malindi wa hii, na mimi nikisema Malindi namaanisha paka Watamu, namaanisha kote huku, yani Kilifi chini, yani wanaelewa, namaanisha huku kote, yani kwenda hivyo, yani tufanye vitu ambavyo vitaturudisha kwa macho mazuri na ile community yetu, maana sahihi hawatuchukulii poa.
yeah. Appreciate. Yeah. Yeah. Yeah.
Umenielewa?
Kweli, yeah.
Hawatuchukulii poa bro.
Yeah.
Maana wewe waweza kuwa hata una dadako lakini haizi kusikiza, waweza msikiza Diamond.
Kweli, kweli, kweli,
Umenielewa? Waweza kuwa hata una nyimbo zako mbili tu ambazo labda hata mko kwa gathering fulani pale, ilikuwa labda hata yes kwa ile yako moja, lakini yes isiekwe.
Anaweza kweli kabisa.
Umenielewa? Kwa sababu gani?
Yeah.
Umeimba matusi, umeimba vitu havilingani na ile community yako.
Yeah. Yeah.
Kuwa kioo mwanzo cha community yako, ukionekana, ukiona kweli basi hapa haiwezi, basi labda ndio ujaribu huko kwengine.
Yeah.
Lakini mimi sioni kwamba ina manufaa kwenda kujaribu kwengine na kwako bado hujaweza, maana kuna kitu pale ilikuwa ni ujifundishe ukijue kuhusu ule mziki wako kupitia na pale kwenu.
Yeah. Kwako bado hujajaribu. Yeah. Yeah.
Umenielewa?
Kweli kabisa mazee, hiyo so, that's so deep mazee. Hiyo ni kitu watu wanafaa ku learn from hiyo kitu yenye umesema mazee, tunafaa ku engage the community.
Kabisa. Ile PR inafaa change ile ya artist wa Malindi.
Kweli.
Artist wa Malindi anafaa aonekane kama ni mtu ambaye anapenda watu, ni mtu ambaye anapenda kuleta watu pamoja.
Yeah. Yeah.
Hata kama unapiga hip hop nini, watu walipiga hip hop tena za upendo bana. Watu walipiga hip hop tena nyingi za kuleta watu pamoja, za kuleta watu pamoja.
Kweli, kweli. Pamoja.
Una lazima gani wewe utukane mwenzako?
Mazee. Sasa
Una lazima gani hati sijui ufanye sijui mambo gani? Yani makasiriko mengi ambao hata wewe mwenyewe hata ukiangalia hata hujakasirika man.
kweli, wewe uko fresh lakini unaweka hate kwa music yani.
Unaweka hate pale kwa music yako, unajaribu kubreed hate. Sasa wewe pale kwa community yako watu watakupenda vipi?
Like, kweli inakuwa ngumu, inakuwa ngumu.
Hata umeita show, wewe ni nani utaita show pale? Nani umeminspire wewe na kitu cha maana?
Kweli.
Umeelewa?
Yeah.
So hapo hicho mimi naweza sema ni kitu kikubwa ambacho kimetukumba sisi kama wasanii wa Malindi, na hata si wa Malindi peke yake, pia wa mahali kwengine. Hiyo ni kitu kubwa sana imewa alienate na ile ambayo inafaa iwe core audience yao.
Yeah. Kweli.
Ndio unaona hata mtu kama Diamond yeye imba nyimbo, Diamond unajua haja alienate mtu wa chini. Umenielewa? Kuna vile vitu huwa wanafanya sawa, sasa wamekuwa more flashy nini, lakini katika zile topic zao, ile nyimbo ikiwekwa hata kwa redio hivi, yeye hata na mazingira yoyote hivi, ndio siku hizi wame dumb down kiasi.
Kweli. Kuna kitu kweli. Wameweka vitu kiasi, wame dumb down sana. Lakini hata ukiangalia kwa video unapata mtu ameenda ghetto, anaishi sijui amevaa nguo zingine, unaona?
Kuna vile wanajaribu kuleta bado kuirelatisha.
Akona kurelatisha na watu.
Sasa wewe usione hata wewe ni msanii, hata wewe ni Mungu. Wewe huko juu ya mtu yoyote.
Kabisa.
Wewe uko kazini kama hata yule anayechimba choo. Sijui kama wanielewa bro.
Ndio maana kweli, kweli.
Wanielewa, wewe uko kazini, wewe katika ile society uko na part yako ya kucheza kama vile yule mwenzako ana part yake ya kucheza.
Yule yeah.
Sasa wewe ichukulie hivyo, usichukulie kama ambaye wewe kwa sababu mimi ni msanii sasa mimi niko poa zaidi ya huyu, huyu hawezi niambia kitu.
I'm doper than this.
Yule basi ndio yaweza kaja akawa shabiki wako mkubwa.
Rapper mentality.
Umenielewa sasa? Hiyo ilikuwa tu ni ya kupoteza, hiyo inatupoteza bro.
Nakupata. Kweli, kweli.
Hiyo inatupoteza tena.
Yeah.
Mimi naweza sema hiyo ndo shida kubwa.
Yeah.
Hata si ile chuki ati watu wanasema ati wasanii huchukiana sijui Malindi sijui nini. Ni sasa relationship ya the community with the artist.
Engage with the artist. Kweli, hiyo ni kitu muhimu mazee.
Yes.
Something nimepata kutoka kwa hii podcast. I hope pia wewe ambaye umecheki umepata something. I hope pia nilimention kuwa kuna merchandise ya t-shirts, ndio?
I love Watamu.
I love Watamu.
Yeah man. Yeah man.
DM mazee upate yako, kuna different colors, black and white ukitaka. Sasa until next time mazee, imekuwa episode 13. It's been a strong one.
It's been a pleasure, man.
Tumepiga kama past an hour I'm sure. And that's good mazee, nataka vitu zikuwe mzito namna hii ama vipi?
Yes bro, yes bro.
Yeah, until next time mazee, see you next time. Una kitu unataka kusema?
No man, peace, one love na jamaa, mpendane ama vipi?
Nah, done. Yeah. Yeah, tupendane.
Na mheshimianane.
Yeah. Kaboom.
Yes sir.
Oya karibu na ukikaribia usiharibu, mgeni njoo mwenyeji apone, lakini kwangu mimi ndo la kutibu, hakuna cha nasibu hey. No. Ujua lonsibu hey. Yeah. So sinshobokee ukileta ufala nitatokea, nikwambia tu karibu, na ushafika ndani ya friji, na usiguse hiyo juisi ya bibo no. Hapo tapata tu uji yeah. I'm just kidding man, hapo ndapata di uji miji kenda vibe, keja langu la makuti with a miji kenda bay dada handle or a booty check it sana boy, you can't handle that booty. Na hapa hushiki remote no. Hapa ni kwa dididoti yeah. Kinywaji unapewa na jagi, hapa hakuna matoti. Kwanza buvua koti, chakula na maliza yote. Oya karibuni nyote, lakini si mtu yoyote. Kuna mwanga wa nyota, utalala boy, chunga usijiokote, pewa watermelon boy.